Shukrani sana.
Ulitarajia hili? Mwanzoni tulianza mahojiano ukasema pengine unastahili, lakini pia waliokuwa unashindana nao pia walistahili.
Mimi nilistahili kuwa mfungaji bora na ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili.
Umeingia kwenye kikosi bora cha msimu. Hii imekupa faraja ya aina gani hasa kuicheza na watu, kuingia kwenye kikosi bora na watu ambao pia performance yao ni nzuri?
Mimi naweza kusema imeniongezea tu pale nilipoishia, niendelee kuongeza na niendelee kupambana zaidi.
Vipi kwa upande wa wenzako ambao ulikuwa ukishindana nao, una lipi la kuambia, kwa sababu kwenye ushindani kuna kupata na kukosa?
Mimi naweza kusema aliyestahili anastahili tu. Kwa hiyo mimi nasema na wenyewe next time watapata.
Dirisha la usajili liko wazi sasa hivi, tuambie target yako, bado upo Geita Gold au tutegemee kuona George Mpole akiwa another level?
Mimi nadhani itakapofikia muda kila mtu atajua George Mpole atakuwa wapi.
Lakini sasa hivi bado una kandarasi na hawa wachimba dhahabu.
Nadhani masuala ya muda, itakapofikia muda kila kitu kitakuwa wazi.
Unatamani kuendelea kubaki Tanzania au nje ya Tanzania?
Mimi nafanya kazi sehemu yoyote kwa sababu mimi ni mchezaji, nafanya kazi sehemu yoyote ambayo ina maslahi.
Tuzo za msimu huu zimekupa motisha ya kiasi gani wewe kama mchezaji ambaye umeshiriki kuendelea kufanya vizuri zaidi ndani ya Tanzania?
Mimi naweza kusema kwamba na wasihi wachezaji wazawa kwamba waendelee kupambana, inawezekana. Inawezekana.
Shukrani sana.
Asante.